Kwa sababu wapo watu wanaotuharibia hawaishi Tanzania, lakini Watanzania, lakini wao ndio wanakuwa chanzo cha kupinga amani yetu na kuchochea ili amani yetu izae. Kwa hivyo mimi mtu akipinga amani naanza kumwangalia huyu ni mzalendo au sio mzalendo. Huyu ni kweli anaweza kawa ni Mtanzania lakini sio mzalendo. Kwa hivyo swala la amani mimi namtazama mtu kwa vigezo hivyo viwili, awe Mtanzania, je, ni mzalendo? Kwa sababu kama ni mzalendo, muasisi wetu wa taifa hili hajatufundisha kuvuruga amani, na ndio maana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwenye vurugu za tarehe 29 mwezi wa 10 kwenye uchaguzi mkuu ameunda tume. Kwa nini ameunda tume? Ni kwa sababu ya uzalendo. Akaona kwamba kuna vitu ambavyo watu inawezekana hawavijui, lakini ile tume, na mimi niombe ile tume itende haki, kwa sababu ile tume ilitakiwa itoe maelezo, lakini nasikia imeongezewa muda. Au uongo, mwandishi wa habari? Imeongezewa muda, lakini mimi niombe ile tume pamoja na kuongezewa muda isimuonee mtu, lakini pia isimpendelee mtu. Kama kuna mtu alishiriki kwa namna moja au nyingine, awe ni Mtanzania awe sio Mtanzania, awe kwa kushawishiwa au kwa namna yoyote, hebu serikali ichukue mkondo wake, kwa sababu ni vitu sisi wa Tanzania hatujavizoea. Kwa hiyo ndugu yangu mwandishi, nikuambie na nampa salamu Mama Samia Suluhu, ni mzalendo na ameumbwa na amezaliwa kwa ajili ya Watanzania.